Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, leo nakwenda kuwaletea maajabu ya namba 7, na hii dua nimeita ni dua ya namba 7. Kwa nini leo nimeleta dua hii ya namba 7? Leo nina furaha kubwa sana kwenu watazamaji wangu, wasikilizaji wangu. Nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Kwanza mnijali, mnanithamini. Walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza wanyosheni katika hili. Na waleteheni dua namba 7 kwa sababu hii nitakwenda kuifanya leo kwa mtu maalum. Wallahi amefanya jambo moja adhimu kubwa sana alilofanya. Nitawaelekezeni na nyinyi muweze kuifanya dua hii ya namba 7. Ni vyema ukaisikiza mpaka mwisho ili ukaweza kuielewa ni dua ya aina gani, taratibu zake zikoje, hiyo ya namba 7. Lakini kabla sijaleta, siku zote asiyeshukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa hawezi kushukuru. Na ni vyema kama jambo lilisema hapa na jambo limetimia, basi ukaja hadharani ukalisema limetimia, na huo ndio binadamu na huo ndio uungwana. Siku za nyuma nilikuwa naomba Waislamu kupata stendi kwa ajili ya kurekodia, na nilikuwa ninasema kwamba stendi hii inatakiwa kidogo iwe ndefu, maana nilikuwa nao ni fupi. Walilahi alhamdu, kuna muungwana mmoja amefanikisha swala hili. Hii hapa imepatikana ndugu zangu. Hii hapa ishapatikana tayari. Ni hii hapa hii. Kama mnavyoiona hapa, alhamdulillah. Hii hapa hii. Shaipata alhamdulillah. Nimechukua hii hapa hii. Kama mnavyoiona hii, alhamdulillah, kuja la maana kabisa hili. Sasa hivi alhamdulillah tutakwenda kufanya kazi ya Mungu katika hali nzuri kabisa kama unavyoiona hii. Kwa hiyo huyu mtu aliyefanya tukio hili, wallahi tutakwenda kumfanyia dua hii ya namba 7. Nataka nikuelekezeni na nyinyi waungwana muweze kuifanya dua kama hii. Na si huyu tu, kama atapatikana na mtu mwingine ambaye atakayeweza jambo dogo sana. Hii mic unaiona hii nimeshika mkononi. Hii ina kistand chake kidogo dogo fulani cha kuwekea hivi ili ninapoongea basi nisipate tabu ya kuishika. Hii inapatikana kwa shilingi 50,000. 50,000. Akipatikana mwingine na yeye vile vile akasema hapana, midhali huyo mmoja akatoa stendi hiyo, basi mimi nitamalizia hii stendi ndogo, wallahi lazim na yeye nitamuingiza katika hii dua ya namba 7. Yenyewe ni fupi hivi ndogo, na yeye mfikiri maziona zile ambazo unaweza ukawekea hii kawa imekaa pale, ukazungumza kwa raha mustarehe bila kushika tena mkononi. Akipatikana mtu kama huyo nitamuunganisha na huyu vile vile, na nimeahidi huyu dua yake ni ya siku 2, lakini kwa upekee kabisa basi nitakwenda kuifanya siku 7, kwa sababu hii dua namba 7 inahitaji mtu aende nayo kwa muda wa siku 7. Tuende katika maelezo ya dua hii. Hii ni dua ambayo ndugu zangu katika imani yatokana na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Kwa nini iwe namba 7 kwanza? Kwa nini iwe namba 7? Tazama maajabu yake. Sura ya mwanzo ndani ya Qur'ani ni Suratul Fatiha, na sura ya mwisho ndani ya Qur'ani ni Surati Nasi. Sura ya mwisho ni Surati Nasi. Suratul Fatiha yenyewe aya mwanzo kabisa ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo ukihesabu maneno yake yale unayapata maneno mangapi? Maneno manne. Na sura ya mwisho ni Surati Nasi, ambayo ukihesabu maneno yake ya Surati Nasi ya mwisho kabisa katika Nasi yenyewe ile unapata maneno mangapi? Na jinnati wa nasi unapata mangapi? Unapata maneno matatu. Kule Bismillahir Rahmanir Rahim katika sura ya mwanzo maneno manne, na huku katika minal jinnati wan nasi maneno matatu. Ukijumlisha unapata hapo ngapi? 7. Tazama maajabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza kwa maneno manne na akamaliza kwa maneno matatu kuipata namba 7. Mwenyezi Mungu alipoamua kuumba mbingu aliziweka ziwe ngapi? 7. Mwenyezi Mungu alipoumba ardhi aliziweka ziwe ngapi? 7. Tazama hata wale ambao wanaokwenda Maka Kuna ile wakati wa kutufu katika Alkaaba, wanatufu mara ngapi? Mara saba. Kuna ile kukimbia baina Safa wal Marwa pale panakimbiwa mara ngapi? Mara saba. Tunakwenda na namba saba, afu nikueleze nini utakufanya. Kadhalika kuna ile idadi ya kurusha vile vimawe vile pale jamarati pale, tunafanya mara ngapi? Mara saba. Hata mtu anapokwenda kuswali, viungo vinavyotakiwa visujudu katika swala vinakuwa vingapi? Vinakuwa viungo saba. Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume Muhammad Suratul Fatiha ambaye yenyewe na aya ngapi? Saba. Na Allah anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Amemteremshia aya ngapi? Aya saba za mwanzo kabisa ndani ya Qur'ani. Tazama maajabu ya namba hii saba katika maumbile ya mwanadamu. Suratul Fatiha ukihesabu herufi zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna herufi 29. 29. Maneno 29, sio herufi, maneno 29. Na ukihesabu surati Nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ina maneno 20. 29 ukijumlisha 20 unapata 49. 49 ni sawasawa na saba mara saba. Tazama maajabu ya hii saba, shekhi wangu. Twende ukaangalie maajabu ya hii saba. Unapata mara ngapi? Mara saba. Tuje katika surati Nasi sasa. Katika surati Nasi. Surati Nasi yenyewe ukihesabu maneno yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho yako maneno 18. Yako maneno 18. Maneno 18 surati Nasi. Lakini ukihesabu neno, tunaanza sasa katika neno lenyewe lile Nasi. Neno lenyewe lile Nasi, ukihesabu kuna alifu, kuna lam na sini. Kuna alifu, kuna lam, kuna alifu, kuna lam, afu kuna alifu, kuna lam, kuna nun. Kuna lam, kuna nuni, kuna sini. Kuna lam, kuna nuni, kuna sini. Nasi. Ukihesabu lam imejirudia mara 20 na mara alifu imejirudia mara 22, lam mara 22 na ile sini imejirudia mara 5. Ukipiga hesabu unapata 49. 49 ni sawasawa na saba mara ngapi? Mara saba. Tunarudi pale pale kwenye saba mara saba tena. Hii angalia muujiza na maajabu ya maneno haya ndani ya herufi hizi na ndani ya namba hii ambayo tunasema namba ngapi? Namba saba. Namba ngapi? Namba saba. Neno nasi lenyewe, neno nasi lile lina herufi ngapi? Lina herufi nne, ambaye ni herufi ya kwanza ni lam, ina herufi tatu. Herufi ya kwanza ni lam, herufi ya pili ni nun, na herufi ya tatu ni sini. Herufi zote za surati Nasi ziko kumi ngapi? 18. Ukipiga hesabu hapo unapata 40 na ngapi? 49. Tazama, yote inakwenda saba mara saba, saba mara saba, saba mara saba. Tazama maajabu na utukufu wa namba hii saba. Sasa kwa nini tunafanya dua hii? Hapo ndo nisikize kwa makini sana. Wewe kama utaweza fanya kitu kimoja sasa katika hii namba saba. Na vizuri kama utaanzia katika siku ya Jumamosi alafu uje umalize katika siku ya Ijumaa. Ina maana ikifika Jumamosi kesho kutwa, yani kutoka leo Alhamis, baada tu ya kumaliza salati subhi, isome Suratul Fatiha mara saba. Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha mara saba, utakwenda kusoma jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linaloitwa Al-Fatahu, lakini wewe utalitaja kwa khulfu nida, yani ya Fatahu badala Al-Fatahu. Nalo vile vile utalitaja mara ngapi? Mara saba. Ukimaliza mara saba, utakwenda kuisoma aya ya mwanzo ya Suratul Fathi, ya Suratu Al-Fathi. Utaisoma mara ngapi? Mara saba.
Utaanza Suratul Fatiha mara 7, utakuja jina la Mwenyezi Mungu Al-Fatahu mara 7, na utasoma aya ya mwanzo ya Suratul Fathi mara 7. Ukimaliza hapo sasa utakwenda kumswalia Mtume Muhammad katika ile Salatul Fatihi. Salatu Al-Fatihi. Nafikiri nimeifundisha na naifahamu. Nayo utaisoma mara ngapi? Mara 7. Kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu shida zako kwa muda wa siku 7. Wallahi alazim, wallahi alazim, huyu nayekwenda kumfanyia dua hii, huyu ambaye alitoa hii stendi hii inshallah, na tunakwenda kumfanyia dua hii, wallahi katika yale ambayo alikuwa nayo, mimi mengine kanambia, mengine hajanambia mfano, lakini yale ambayo kwamba hujasema kama una nini una nini, na kwa kitendo cha kufanya jambo hili, wallahi alazim nakwambia tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio mfanyaji, lakini kwa jinsi tutavyokaa na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Leo nimeileta hapa niseme kwenu, mimi nitaifanya, lakini na wewe pengine una haja zako, una mambo yako, una jambo lako, basi na wewe itumie hii namba 7. Itumie hii namba 7 kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako, kumwambia Mwenyezi Mungu shida zako, kumwambia Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe yakusumbua katika maisha yako, yale ambayo kwamba wewe yalikuwa mazito katika maisha yako, yale ambayo kwamba wewe yamefunga katika maisha yako, basi nenda kayafungue kutumia namba hii 7. Kayafanya haya kwa muda siku 7. Na hii dua ifanye kila baada ya salati subhi. Ukishaswali salati subhi, unaposwali salati subhi, ukimaliza pale kabla kutoka jua, basi isome dua hii. Na hapa nataka nikupe siri rafiki yangu. Ule muda wa asubuhi ule, kabla jua halijachomoza, Mtume anasema ule ndio muda wa baraka. Baraka za Mwenyezi Mungu zimekaa pale. Jitahidi sana katika muda huu kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakwenda kumlilia Allah kwa dua hii ndani ya siku hizi 7. Niliahidi siku 3, lakini wallahi nitakwenda kufanya dua hii kwa muda wa siku 7. Nimekuletea hii namba 7, nimekuletea hii Suratul Fath ili na wewe insha Allah uende ukaitumie kama mimi ninavyoitumia na mwingine atakavyotumia, alafu uweze kuona maajabu na miujiza ya namba hii 7 biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, kwa leo tuishie hapa inshallah. Tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho, na kesho walillahi alhamdu tutakwenda kuwaletea hutuba Ijumaa. Tutafanya rekodi katika masjidi mbalimbali, na kesho tutakuwa katika msikiti wa Manyema pale inshallah kwenda kuchukua hutuba ya Ijumaa inshallah, kwa faida ya stendi hii. Ina maana huyu aliyetoa sasa kipendo cha kurekodi zile hutuba tukazirusha watu wengine wakaelimika, basi na yeye kuna faida kubwa sana ambayo kwamba anakwenda kuipata. Baada ya kusema hayo, nisema billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.